Umekuwa ukijiuliza kuhusu furaha ya maisha. Umekuwa ukijiuliza swali kubwa kwa sana kwamba ni nini ambacho nakitaka nikifanye au niwe nacho ili niwe na furaha. Lakini tukasahau kwamba furaha hainunuliwi na pesa, furaha haitafutwi kwa namna yoyote, ila furaha inapatikana pale ambapo mtu anakuwa na mahitaji fulani anayohitaji. Ndio maana unaona mtu asipopata mahitaji fulani anayoyataka, kuna furaha fulani anaipoteza. Akiwa si mzima kuna furaha anaipoteza, akiwa hajapata pesa kuna furaha anaipoteza. Lakini kuna vitu vya msingi sana ambavyo inabidi mtu uvifahamu ili uwe na furaha ya maisha. Siku ya leo tutakwenda kuangalia vitu vitatu au mambo matatu ambayo ukiwa nayo katika maisha yako by anyhow lazima uwe na hiyo furaha ya maisha. Kitu cha kwanza tunasema ni kitu unachokipenda. Watu wengi tumeshindwa kufahamu ni nini ambacho tunakipenda, ni nini ambacho kimejaza moyo wako katika maisha yako. Ili kufahamu kitu ambacho unakipenda, inabidi ujue ni nini ambacho ukiwa unakifanya kinakupa furaha, kinakupa kukosa usingizi kwa ajili ya kukifanya hicho. Watu wengi tumekuwa tukifanya mambo mchanganyiko tukisahau kwamba ni muhimu sana kufanya unachokipenda. Mtu mmoja aliwahi kusema there is a passion of doing what you love, kwamba kuna raha fulani ya kufanya kile kitu unachokipenda. Ukifanya kitu unachokipenda, utakifanya kwa ubora sana, utakifanya kwa uzuri, kwa sababu moyo wako unakubali, akili zako zinakubali, na all your five physical senses zinakubali kwamba unachokifanya kinaupendeza moyo, lakini pia kinapendeza akili. Ukiangalia mara nyingi hata mambo uliyowahi kuyafanya huku ukiwa unayapenda, uliyafanya kwa ubora sana na kwa uzuri sana. Kwa hiyo cha kwanza inabidi ujue ni nini unachokipenda. Ujue kabisa ni nini ambacho kinachukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wako. Kwa sababu ukiangalia hata kuna mambo huwa unayafanya, lakini kuna baadhi ambayo huwa unayafanya kabisa kwa kupenda. Uko tayari uache kula kwa ajili ya hayo. Uko tayari kusacrifice muda wako na rasilimali zako kwa ajili ya hicho. Kwa kitu cha kwanza ufahamu nini unachokipenda. Lakini kitu cha pili, jua ni nini unachokiweza. Tumeshindwa kufahamu kwamba katika yale yote ninayojaribu kuyafanya, ni nini ninachoweza kukifanya kwa uzuri sahihi au kwa uzuri kabisa bila kutumia nguvu kubwa. Ili ujue ni kitu gani unachokiweza, unaangalia kabisa kuna jambo fulani wewe ukilifanya, kwanza moyo unafurahi, lakini pia unakifanya kwa ubora sana kuliko mtu mwingine. Hicho ndio kitu unachokiweza. Kwa hiyo tazama kwanza ni nini ambacho wewe unakiweza. Licha ya kufanya vitu ambavyo vyote au vingi unavyovihitaji kuvifanya, angalia nini naweza, nini siwezi. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba Waafrika tunashindwa sana kufanya mambo mengi kwa ubora kwa sababu tumekataa kukubali kwamba hichi nakiweza, hichi sikiwezi. Tunataka kufanya yote tukiamini kwamba yote tunaweza, lakini kuna yale machache ambayo unayaweza. Tumia yale ambayo unayaweza kukusaidia kupata vile ambavyo huna au huviwezi. Kwa hiyo wekeza sana mali zako, wekeza sana nguvu zako, wekeza sana muda wako kwenye kila kitu unachokiweza. Kwa sababu unapofanya kitu unachokiweza inakupa 100%, inakuwa sure wewe kukifanya kwa usahihi sana kwa sababu unakiweza. Ndio maana ukiangalia hata mambo mengi ambayo wewe umeyafanyaga vizuri ni yale ambayo unayaweza. Usiyoyaweza umekuwa ukishindwa au umekuwa ukitimiliza, lakini kwa asilimia ambazo hazikuhitajika au hazikufikia kiwango kilichokuwa kinahitajika. Kwa kitu cha pili inabidi ufahamu kitu unachokiweza. Lakini kitu cha tatu inabidi ufahamu kitu kinachokulipa. Ili maisha yako yajawe na furaha ya kukubali na kufurahia maisha unayoyaishi ni kitu kinachokulipa. Watu wengi tumekuwa tukifanya vitu, mtu anajiuliza nifanye biashara gani, nifanye kazi gani, nijihusishe na shughuli gani ili nipate kipato. Kwa hiyo mtu yoyote anapofanya kitu ambacho kinamlipa, kinampa furaha sana maisha, kinamuondolea msongo wa mawazo. Kwa hiyo hata ukiangalia watu wengi anayelalamika hana pesa, anayelalamika maisha magumu, hajajua ni nini kinachomlipa. Ndio maana utaangalia leo mtu atakwambia nahitaji mtaji, mtu atakwambia natafuta biashara gani nifanye ambayo itanitoa. Kwa tafuta kitu ambacho kinakulipa. Licha ya kufanya vitu ambavyo vinakupotezea muda, tafuta kile kitu ambacho kinakulipa. Kwa hiyo unapofanya haya mambo matatu ili